Umeshawahi kujiuliza hivi ni makosa gani ambayo mjasiriamali au mfanyabiashara aliyefungua akaunti yake kwenye Instagram anatakiwa kuweza kuiepuka ili mwisho wa siku aweze kupata matokeo mazuri katika mtandao wake? Katika presentation ya siku ya leo utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, na nitakuwa na wewe sambamba katika kukueleza na kufundisha baadhi ya makosa ambayo unapaswa kuweza kuyakwepa kwenye mtandao wako wa Instagram ili uweze kunufaika na wafuasi uliokuwa nao, lakini vile vile ili uweze kugeuza Instagram yako kuweza kuwa ni ofisi yenye manufaa kwa shughuli ambazo unazifanya. Lakini kabla kwenda mbali zaidi, ningependa kukupitisha katika historia fupi ya mtandao wa Instagram. Mtandao wa Instagram ni mtandao ambao ulianzishwa na mabwana wawili, na mabwana hawa wawili wanatambuliwa kwa jina la Kevin Systrom pamoja na Mike Krieger. Na mtandao huu wa Instagram ulizinduliwa mnamo Oktoba mwaka 2010, ikiwa lengo lake kubwa kabisa ni kuweza kusaidia watu kushirikishana picha na video. Lakini katika historia ya mtandao huu baadaye ulikuja ukauzwa katika kampuni ya Facebook. Basi nikwambie kitu moja kwamba katika matumizi ya Instagram kuna watu ambao wameweza kubadilisha maisha yao kwa matumizi mazuri ya Instagram, lakini vile vile kuna watu ambao wameshindwa kuweza kubadilisha maisha yao au wameharibu maisha yao vile vile kwa kutumia mtandao wa Instagram. Hatuwezi kusema mtandao wa Instagram ni mbaya, lakini watumiaji ndio ambao wanaweza wakafanya mtandao wa Instagram kuwa ni mzuri au ni mbaya katika maisha yao. Kwa kuongea hivi inamaanisha kwamba matumizi yako mtandao wa Instagram ndiyo ambayo yanaweza kusababisha uweze kufanikiwa kupitia mtandao wa Instagram au kutokufanikiwa. Na mwisho siku ukaishia kusema kwamba mtandao wa Instagram ni mtandao ambao haufai, ni mtandao ambao ni wa kihuni. Lakini kumbuka kuna wengine ambao watengeneza millions of money kupitia mtandao wa Instagram, tofauti na wewe ambaye inawezekana unalalamika leo hii kwamba mtandao wa Instagram haufai. Kumbuka kuna watu ambao kupitia akaunti zao za Instagram wameingia contract au mikataba na kampuni kubwa duniani na wanalipwa fedha kubwa kwa posti moja tu ambayo ni post katika akaunti yao ya Instagram. Nisiongee nayo kwa maneno tu, hebu nikuoneshe mifano ya watu hawa ambao leo hii kwa posti yao moja tu wanalipwa millions of money kwa mikataba ambayo wameweza kuingia na makampuni tofauti makubwa duniani. Tukianza na mtu wa kwanza anaitwa Kylie Jenner. Huyu nadhani wengine tunafahamu, ni mwanadada ambaye husiana na mambo ya cosmetics sana, mambo ya urembo urembo, na kama sijakosea ni mwaka huu alitangazwa kuwa ni kijana mdogo sana ambaye ni bilionea kwa sasa hivi. Haswa katika na ubilionea wake umekuja sana sana alivyokuwa anafanya biashara ya urembo. Na huyu ni mmoja kati ya familia ya Kardashian. Kwa wale ambao wanafuatilia DSTV, kuna kipindi chao ambacho kinaitwa ni Keep Up with Kardashians. Sasa katika ile familia yao huyu yuko mwishoni mwishoni kabisa katika familia ya Kardashian yao. Huyu Kylie Jenner yeye ana followers milioni 146. Na kwa mikataba ambayo ameweza kuingia na makampuni tofauti tofauti na kampuni tofauti tofauti. Yeye kwa posti moja ambayo anaiposti katika Instagram account yake analipwa dola milioni 1.26. Hizi ni zaidi ya bilioni 2 na ushe kule, ni zaidi ya bilioni 2. Ni bilioni kama 2 na point kadhaa kule. Ni kwa posti moja tu ambayo anaiposti. Sasa hapo inategemea na kampuni gani ambayo ameweza kuingia naye mkataba. Kuna mwingine anaitwa Cristiano Ronaldo, mwanasoka huyo. Cristiano Ronaldo yeye ameshaingia mkataba na kampuni nyingi sana. Mojawapo ni kama Nike. Lakini unaambiwa kwamba Cristiano Ronaldo kupitia mtandao wake wa Instagram yeye ana watu milioni 184. Lakini unaambiwa kwamba yeye kutokana na mikataba ambayo ameingia na makampuni tofauti tofauti, bidhaa yoyote ile au tangazo lolote la kampuni ambayo ameweza kuingia naye mkataba, anavyolipost katika akaunti yake, tangazo ni moja tu, moja, tangazo moja, malipo yake ni dola 975,000, millions of money. Hii ni karibia ni kama bilioni 2 na ushare, kama sio bilioni 2, bilioni 1 na ushare ukiziweka katika fedha ya Kitanzania.
Kuna mwingine anaitwa Kim Kardashian, familia kina Kardashian hao na pamoja na kina Kylie Jenner. Kim Kardashian yeye pia huwa ameingia contract na makampuni tofauti tofauti vile vile. Ukifuatilia utajua makampuni. Lakini ukiachana na hivyo, yeye ana followers milioni 148 katika mtandao wake wa Instagram. Na yeye vile vile kutegemea na makampuni ambayo ameweza kuingia nayo mkataba, kwa posti moja tu anavyoipost katika mtandao wake wa Instagram analipwa dola 910,000. Analipwa dola 910,000 kwa posti moja tu hiyo. Kuna mwingine anaitwa Selena Gomez, ni mwimbaji lakini vile vile yeye ana followers milioni 157 kwenye Instagram account yake. Yeye vile vile kutokana na mikataba ambayo ingia na kampuni na makampuni tofauti, kwa posti moja tu ambayo anaiposti analipwa dola 886,000. Kuna mwingine anaitwa Neymar da Silva Santos Jr. Huyu ni mchezaji wa mpira vile vile. Yeye kwenye Instagram ana followers milioni 125. Lakini kutokana na mikataba aliyokuwa nayo na makampuni tofauti tofauti, posti moja anapoiweka katika mtandao wake Instagram, au kama ni kampuni kaja ikataka iweze kufanya biashara na yeye na aweze kuwasaidia kuweza kuposti tangazo lao au aweze kufanya tangazo lao katika mtandao wake ya Instagram, kwa posti moja analipwa dola 722,000. Nicki Minaj mwimbaji huyu kutoka Marekani, yeye sivyo ana followers 106 kwenye mtandao wake wa Instagram. Na gharama ya posti moja ambayo atakuwa amepost katika mtandao wake kutokana na kampuni ambayo atakuwa ameweza kuingia nayo mkataba, atakuwa kulipa, analipwa dola 651,000. Kuna mwingine anaitwa Khloe Kardashian, na maana katika familia kina Kim Kardashian na Kylie Jenner. Huyu Khloe Kardashian yeye ana followers milioni 98.6. Lakini vile vile kama kuna kampuni ambayo itakuwa inamhitaji kuweza kuposti tangazo lao, au kama ni kampuni ambayo atakuwa ameingia nayo mkataba, katika posti moja ambayo atakuwa anaipost katika akaunti yake ya Instagram atakuwa kulipwa dola 598,000. Na mwisho na kuna Stephen Curry huyu wa mwisho, ni mchezaji wa basketball huyu, yeye ana followers milioni 27 kwenye Instagram account yake. Lakini vile vile kama kuna kampuni ambayo itamhitaji aweze kufanya naye biashara au itamhitaji aweze kupromote bidhaa yao, kwa kila post ambayo ataweka katika account yake Instagram, kwa post moja atakuwa kulipwa dola 142,000. Sasa hii ni gharama ya posti moja. Sasa jiulize, watu hawa ni kwamba wameingia mikataba na makampuni mangapi na ni posti ngapi ambazo huwa wanazipost katika mitandao ya kijamii. Licha kwamba kuna wengine ambao wanaweza kuwa na makampuni yao kama kina Kim Kardashian, Kylie Jenner huyu hapa, kuna Khloe Kardashian vile vile, kuna Stephen Curry naona yeye ana viatu. Lakini jiulize pia ni makampuni magani ambao watafanya endorsement na ma celebrity hawa. Na jiulize wanaingiza kiasi gani kupitia Instagram tu. Hapo haujapiga hesabu kwenye mitandao yao mingine ya kijamii ambao unakuta pia wana followers wengi zaidi. Sasa hapa ni katika Instagram. Tujiulize, mimi na wewe tujiulize katika siku ya leo. Instagram tuliokuwa nayo sisi inatuingizia shilingi ngapi? Toka tufungue Instagram account yetu imetuingizia shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Au imekusaidia kupiga hatua gani katika maisha yako, hasa katika upande wa kiuchumi? Ni bidhaa ngapi ambazo umeweza kupitia Instagram account yako? Ni huduma mara ngapi umeweza kuuza kupitia Instagram account yako? Ni maswali ambayo unataka kujiuliza. Lakini vile vile ukiachana na haya, nataka niweze kuelekeza baadhi ya vitu ambavyo au makosa ambayo utaweza kuepuka katika Instagram account yako ili mwisho wa siku iweze kuwa kibiashara, lakini vile vile iweze kuwa katika muundo wa kiofisi.
Na hata watu wengine wakija kuangalia katika akaunti yako waweze kuvutiwa, waone kwamba huyu mtu yuko serious and we can do something with him or her. Ni makosa gani ambayo unapaswa kuweza kuepuka ili mwisho wa siku akaunti yako iweze kuonekana kibiashara, lakini vile vile iweze kuonekana kwamba mtu anayesimamia yupo serious na kazi ambayo anaifanya? Kosa la kwanza ambalo tunaweza kuliepuka ni kutokuwa na profile iliyokamilika au kueleweka. Napoongelea kutokuwa na profile iliyokamilika au kueleweka, namaanisha sio vizuri sana kuweza kufungua Instagram account na isijieleze katika profile. Profile ya maana ni intro yako, intro ya account yako. Na katika presentation ambazo zimepita nilisema kwamba kuna vitu vitano ambavyo tuweze kuvizingatia katika profile. Unapoiandika profile yako, unapoiandaa profile yako, hakikisha kwamba inakuonyesha wewe ni nani, unafanya nini, unatatua nini na kwa watu gani vile vile. Yaani vitu ni vitu ambavyo ni muhimu uweze kuvionyesha katika Instagram account yako, kwenye profile yako. Wewe ni nani, unajihusisha na nini, kwa kina nani, na unatatua tatizo gani vile vile. Ni vitu ambavyo ni vya msingi kuweza kuvizingatia sana sana katika account yako. Na ukiangalia mfano mzuri labda mimi ambao naweza nikakuonyesha hapa katika Instagram account yangu, kama naweza nika login hapa, naweza kuonyesha mimi profile yangu inajieleza nini na ni kwa sababu gani labda mimi kwenye profile yangu nimeweza kuweka kwa style hiyo. Kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya msingi na vitu ambavyo vinamshawishi mtu kuweza kutaka kuweza kukufollow, lakini vile vile kama ni huduma aweze sasa kuweza kuchukulia serious kufanya biashara au kuchukua huduma ambayo unaitoa. Wengi wetu huwa tunakosea sana kwenye profile kiasi kwamba tunakimbiza watu wengi sana ambao tumekuja kufanya nao biashara, kwa sababu profile zetu hazijielezi kwa kujitosheleza. Profile zetu zimekaa shakalabakala, hazielewi kwamba ni sana sana huyu mtu sawa anaitwa fulani. Mtu akija kujisoma kwenye profile yako haeleweki. Mfano kwa watu ambao wanaweka ni private kwenye account zao, mtu akija pale ina maana hawezi kuangalia kitu ambacho unakifanya. Kinachofuata ina maana anaangalia profile yako. Sasa profile yako inapokuwa haieleweki, ina maana hautamconvince mtu kuweza kufollow, lakini vile vile kuweza kufuatilia kitu ambacho unakifanya, kwa sababu haoni kitu ambacho unakifanya alafu unamwekea ni private. Ina maana mwisho siku umempoteza mtu ambaye inawezekana kwamba uje kufanya naye biashara. Naona mtandao unasumbua kidogo, lakini ukikaa vizuri nadhani unaweza tukaendelea hapo. Kwa hakikisha kwamba profile yako inajitosheleza. Hakikisha profile yako inajitosheleza kuweza kumvutia mtu ambaye ataisoma, kuweza kumshawishi mtu kukuona kwamba wewe kitu ambacho unakifanya vile vile ni serious, sio kitu cha kubabaisha. Watu wengi wanaweza kukuta kwamba wako serious ambao wanakifanya, lakini profile zinawaangusha kwa sababu hazina maelezo ya kujitosheleza juu ya kitu ambacho wanakifanya. Kosa la pili la kuweza kuzuia, hakikisha katika account ambayo umefungua katika Instagram account yako, epuka kuchanganya kazi binafsi na biashara zako vile vile. Kuna watu ambao wanafungua Instagram account, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba vitu vya biashara anafanya pale, vitu ambavyo vinahusiana na yeye mwenyewe binafsi anavichanganya pale, kiasi kwamba ana confuse watu juu ya account ameweza kuifungua. Mtu anashindwa kuelewa kwamba hii ni account ni ya biashara au ni ya mtu binafsi. Na inawezekana wewe upo serious katika kufanya shughuli yako, lakini kuna watu ambao wanaweza wakaja wataka kufanya kazi na wewe, lakini akiangalia account yako jinsi ilivyo, anaona kwamba you're not serious, you're not well organized. Kwa mtu anaamua aondoke, atafuta mtu mwingine, kwa sababu akiangalia activity ambazo unazifanya haueleweki. Leo umepost kitu cha biashara, kesho kitu chako binafsi, kesho umepost labda ni nyimbo, kesho umepost tangazo la biashara, kesho umepost tangazo la mentorship, kesho umepost sijui nini. Mtu hakuelewi. Kwa hiyo epuka kuchanganya kazi binafsi ni ya biashara. Kama ni account ni ya biashara, hakikisha kwamba unapost vitu ambavyo vinahusiana na biashara. Kama ni account binafsi, hakikisha kwamba unapost vitu vyako binafsi, kama ni lengo la kuweza kujibrand wewe mwenyewe. Kama ni lengo la kujibrand hasa kwenye biashara, brand biashara yako, post vitu ambavyo vinahusiana na biashara yako. Zingatia sana usifanye kosa hili, kuchanganya kazi binafsi na biashara yako. Kosa la tatu, kutokuwa na content kutokana na profile yako inavyojieleza. Mtu unapost kwenye post yako kwamba wewe ni motivation speaker. Mtu unapost kwenye post yako kwamba wewe ni author, wewe ni life coach. Lakini mtu akienda kuangalia kwenye post ambazo unaweza kupost kwenye account yako hazieleweki. Siasa kule kule, Sio umeweka kitu gani kule, yaani umechanganya vitu ambavyo haviendani kabisa na profile yako jinsi inavyojieleza. Unasema kwamba ni business consultant, lakini at the end of the day katika content zako hakuna content hata moja katika posti zako zote ambazo zinaelezea mambo ya ushauri katika biashara. Hakuna content yoyote ambayo inaelezea kuhusu mambo ya biashara. Unasema wewe labda ni mtu ambaye umebobea katika mambo ya mahusiano, lakini hakuna ushauri ambao umeweka katika akaunti yako unaohusiana na mahusiano. Hakuna content yoyote ya kuelimisha ambayo umeweka kuhusiana na mahusiano. Kiasi kwamba mtu anaweza akasoma profile yako, akienda kwa kitu ambacho unakifanya anaona kabisa huyu ni mpiga hela tu, huyu anataka kukudhulumu watu, mbabaishaji. Kitu ambacho kitakukosti pia. Kwa hiyo zingatia kwamba profile yako jinsi inavyojieleza, vile vile uweze kushare content ambazo zita define profile yako jinsi inavyojieleza. Hiyo itakusaidia kuweza kukuza brand yako vile vile. Kinyume na hapo, unajua katika hatari ya kushindwa kuweza kunufaika kutokana na jinsi ulivyoweza kujieleza katika profile yako. Namba 4 ni kuweka account yako private. Wewe mnafungua account yako ya kwenye Instagram. Unataka kuweza kujibrand. Unataka tuweze kuchukua huduma yako. Unataka tuweze kujua biashara yako. Unataka tuweze kujua wewe, lakini unaweka account yako ni private. Private kivipi? Wewe na moto utaweza kitu private. Ni wakina nani ambao wataanza kuona kitu ambacho unakifanya? Ni namna gani utashawishi watu kuweza kuona activity ambayo unafanya, kusema kwamba ni kufollow au unaweza kufanya biashara na wewe? Ni wakina nani ambao wanaweza kuona bidhaa zako wakasema nahitaji bidhaa yako? Kama umeweka private. Hasa kwa kuna wafanya biashara ambao unaweza kukuta wao ni wafanya biashara na wanatumia Instagram kwa ajili ya kuuza bidhaa zao, lakini wameweka account zao ni private. Unategemea utauza kwa namna gani? Badilisha account yako katika business. Kila mmoja aone kile kitu ambacho unakiuza. Na ndio maana kwenye Instagram kuna sehemu ya kuweza kuallow mtu aweze kuwa friend wako, lakini vile vile unaweza kumfollow mtu. Haina haja kuweza kuweka private. Labda kama wewe ni mtu unataka kuishi kwa kuridhisha watu au unataka kuweza kuishi kwa sifa za watu, basi unaweza kuweka private kwa sababu unaogopa watu watakujaji kwa namna gani. Lakini kama unaishi maisha yako, haina haja kuweza kuweka private. Wewe katika upande wa business, watu waone activity ambazo unazifanya, watu waone bidhaa ambazo unazipromote, watu waone huduma ambazo unaipromote. Kama ni kufollow, kufollow. Kama ni kwenye kuuza kitu, mtu aongie pale, aweze kuona kitu ambacho anakitaka. Kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye anaweza akapita akakutana na account yako na wakuta kwamba hana haja ya kuweza kufollow, lakini anahitaji bidhaa tu. Lakini kuna wengine ambao wenyewe hawawezi kufollow mpaka waweze kuona kitu ambacho unakifanya. Sasa unaweza kuweka private kwa kukosa mambo mengi sana. Namba 4. Namba 5, kosa ambalo utaweza kuliepuka, kutokuwa na utaratibu maalum wa kuposti. Kwenye Instagram kitu ambacho kitakusaidia ni lazima uweze kuwa na utaratibu maalum wa kuweza kuposti posti zako. Na hii ni kwa kuangalia ni wakati gani ambao watu huwa wanakuwa ni active katika matumizi ya Instagram, na ni wakati gani ambao watu wanakuwa hawako active katika matumizi ya Instagram. Kwa hiyo ina maana wakati ambao unajua watu wapo active, posti kitu ambacho utaweza kupost, au post content yako. Hiyo itakusaidia watu wengi waweze kuiona. Hiyo itakusaidia vile vile uweze kupata response ya haraka, tofauti na kwamba ukipost kisha kalabagala bila kuwa na utaratibu wowote. Kuepuka kosa la kutokuwa na utaratibu maalum wa kuweza kuposti. Angalia posti zako ambazo ulishazipost kipindi cha nyuma, zilifanya vizuri, zile ambazo zimefanya vizuri, kwamba zilifanya vizuri hasa kwa wakati gani. Rekodi kwamba labda hii post ndio ilifanya vizuri wakati wa mchana muda fulani, ndio. Angalia posti zingine za asubuhi, posti gani asubuhi ambayo ilifanya vizuri, posti fulani ilifanya vizuri asubuhi kwa mida saa fulani. Fanya tathmini ya namna hiyo, utajua kabisa kwamba muda wa kuposti asubuhi ni muda huu, muda wa kuposti mchana ni muda huu, muda wa kuposti jioni au usiku ni muda huu vile vile. Hiyo itakusaidia kwamba zile content ambazo utakuwa unazipost kwenye Instagram ziweze kupata response ambayo ni nzuri na uweze kupata matokeo mazuri kwa haraka. Namba 6, kutokujumuika na wafuasi wao katika akaunti yako. Ili uweze kutengeneza connection kubwa na kwa urahisi na watu ambao wameweza kufollow katika akaunti yako na wakaweza kujenga uaminifu na wewe, jumuika nao katika comment ambazo wanaziacha katika posti zako. Sio mtu ana comment and then baada ya siku 5 unajua unamjibu, au baada ya siku 4 unajua unamjibu. Hapana, jumuika nao. Kama ni maswali, jibu maswali yao. Tena ikiwezekana jibu kwa haraka. Kwa hiyo jumuika nao, jumuika na wafuasi wako, kwa sababu unapojumuika nao vile vile unatengeneza relationship, unatengeneza uhusiano fulani, bond fulani ambao ni kubwa kati yako wewe na wale watu ambao vile vile wanakufuatilia.
Lakini vile vile kutokujumuika na wafuasi wako ambao wana comment na kuuliza maswali, ni vigumu vile vile kuweza kutengeneza bond ambayo ni strong na wale watu. Kwa hiyo maana ni vigumu sana kupata wafuasi ambao ni true katika account yako ya Instagram. Kwa hiyo jumuika na wafuasi wako. Saba, epuka kuweka post ambazo zina ubora mbovu. Kama utakuwa umetumia Instagram kwa muda mrefu, utagundua kwamba kwenye Instagram kuweka video au kuweka picha ambayo haina quality nzuri, siku zote response yake huwa inakuwa ni ndogo, sio kubwa sana. Lakini utakapoweka picha ambayo ni nzuri au video ambayo ina quality nzuri, response yake huwa ni nzuri na ni kubwa. Na hata Instagram wenyewe pia wanakusaidia kuweza wanaipush vizuri kutokana na quality yenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo epuka kuweza kuweka picha au video zenye quality mbovu. Hiyo itakufanya ushindwe kuweza kupata matokeo mazuri kwenye Instagram yako, hasa kama ni mfanya biashara. Unataka tangazo kwenye Instagram au unataka kuweka video kwenye Instagram, zingatia kwamba ndio katika quality nzuri kusudi uweze kupata engagement nzuri na impression nzuri katika tangazo lako, na uweze kupata matokeo ambayo ulikuwa unategemea kuweza kuyapata kutokana na tangazo lako ulivyoweza kuliandaa. 8, epuka kuweka posti ambazo haziendani na brand yako. Epuka kuweka posti ambazo haziendani na brand yako. Hii ni point ambayo nataka kuweza kuendana na point namba 3. Lakini sana sana hapa napozungumzia, nazungumzia yule mtu ambaye tayari ameshajenga brand fulani, umeshajulikana kwa watu na watu wanakufollow kwa sababu fulani ambayo walishaiona toka kule mwanzo ulipoanza kufollow. Sasa unapoendelea katika matumizi yako ya Instagram, usiposti vitu ambavyo haviendani na brand yako jinsi ilivyo kwa sasa hivi, jinsi watu wanavyokuchukulia au jinsi watu wanavyokuongelea katika mtandao wako wa Instagram. Kwa sababu ukifanya vile uta lose followers, utapoteza wafuasi ambao inawezekana pia walikuwa ni wateja wako. Hebu tuchukulie mfano labda mtu alikuwa anakufollow ni mtu ambaye amekuzoea katika mambo ya motivation speaker na anakujua ni motivation speaker au anajua ni life coach. Lakini baada ya muda anaanza kushika kwenye account yako, anaanza kuleta mambo ya siasa. Yule mtu utampoteza. Na kama ni mtu mwenyewe ambaye unakuta ni mtu ambaye hana hobby pia ya siasa, ndo kabisa ndo kupigia debe kwamba ueleweki, au ni mtu ambaye hauna msimamo. Kwa hiyo epuka kuweka post ambazo haziendani na brand. Brand yako ishakuwa katika standard fulani, maintain ile standard kwa kupost vitu ambavyo vinaendana na brand yako, jinsi watu wanavyokutambua. Sasa nataka niweze kuonesha kitu kimoja ambacho nilikwambia nitakuonesha kinachohusiana na profile yako jinsi inavyotakiwa kuwa. Najua watu wengi hawazingatiagi haya mambo, lakini ni vitu ambavyo ni vya msingi sana sana. Ukiangalia mimi hapa katika Instagram yangu hapa, unapoingia kwenye Instagram account yangu, mfano kama nimeweka private, kuna kitu ambacho utakutana nacho hapa. Hapa hii profile, hii ndio profile ninayoizungumzia. Inamueleza Lazaro Samwel ni nani? Ni life coach, author, sales and marketing expert. Lakini Lazaro Samwel anasaidia wajasiriamali katika kutengeneza strategy au mbinu za ushindi katika kuongeza mauzo na utafutaji wa masoko wa bidhaa au huduma fulani husika ya mtu katika biashara yake. Huyo ndo Lazaro Samwel. Kwa ameonyesha yeye ni nani. Yeye ni nani, ameonyesha ni nani, amewalenga wakina nani kwa kutatua tatizo gani vile vile. Kwa hivyo ni vitu ambavyo utaweza kuvizingatia, sio vitu vya kupuuzia kwamba uvichukulie easy tu kwamba havina impact yoyote. Ni vitu vyenye impact kubwa sana. Ni vitu ambavyo vitakusaidia kwanza mtu atake kujua zaidi kwamba huyu mtu nimeona vitu hivi, lakini vile vile anafanya nini. Kwa unaweza ukaandaa kwamba profile yako ikaonekana katika muundo huu kwamba ukajionyesha wewe ni nani, umelenga. Kwa mfano mimi nimelenga hapa ni wajasiriamali. Kuwafanyaje kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kutatua matatizo ambayo yanahusiana na mambo ya sales and marketing. Kuwatengenezea strategy ambazo zitasaidia katika mambo ya sales and marketing. Hii ndio short profile yangu. Kwa mtu akiingia katika akaunti yangu ategemee kukutana na vitu ambavyo vitahusiana na mambo ya uandishi wa vitabu, life coach, lakini sales and marketing expert, sales and marketing expert. Sana sana ni kwa mambo ya biashara, hasa kwenye mauzo, mambo ya mauzo na utafutaji wa masoko. Lakini vile hapa nimeonyesha pia kwamba utaka kunifuata kuna masomo yangu mengine katika YouTube. Kwa hivi ni vitu ambavyo vitamfanya kwanza account inapendeza. Ukiangalia hivi account inapendeza. Inamweka vile vile mtu wazi kwamba akikufollow ajue kabisa kwamba anaenda kukutana na content za namna gani. Sio kwamba unaambia hapa ni wewe ni life coach au anaenda kukutana kule na vitu ambavyo ni tofauti, au ni sales and marketing expert, unakuta account yako haina post hata moja ambayo inasema mambo ya sales and marketing expert. Hiyo inakuwa ni against na kile kitu ambacho umeweza kujidescribe katika nani profile yako. Kwa hiyo ni msingi sana kuweza kuzingatia vitu hivi, na ni vina mchango mkubwa sana sana katika vitu ambavyo utakuwa unafanya kwenye Instagram account yako. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Lakini vile vile ningependa kusisitiza kwa wewe ambaye utakuwa unahitaji kitabu cha Ukweli Usiopenda Kusikia. Kitabu hiki sio kitabu ambacho cha kawaida. Ni kitabu ambacho nimekiandika katika level zingine kabisa. Na kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, mjasiriamali, au ni mtu ambaye umeajiriwa au ni mwanafunzi, kitabu hiki usikikose. Ni 20,000 tu kwa sasa hivi. Lakini baada ya muda kitabu hiki kitaanza kuuza shilingi 25,000. Kwa hiyo ningependa sana usiweze kukosa kitabu hiki. Ukipata uweze kusoma, uangalie ule ukweli ambao unajua unafichwa na watu wengi kutokana na vitu ambavyo utakuwa unafanya. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, naomba kutoka wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.